Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya neema na kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya neema na kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu kama unasikiliza kwa njia ya redio, lakini pia yanakuwa posted kila siku kama unasikiliza kupitia YouTube, Google Podcast, Apple Podcast, Spotify, ama umejiunga na grupu la mwanafunzi wa Kristo katika WhatsApp ama Telegram. Lengo la mafundisho ya neema na kweli ni kujenga imani yako wewe unanisikiliza ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako, na kuamini kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika mwenendo wako, na mwenendo wako una mchango wa moja kwa moja katika matokeo ambayo utayapata katika maisha yako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya na hivyo utapata matokeo mabaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri na kupata matokeo mazuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya neema na kweli. Nitoe shukrani za pekee kabisa kwako wewe ambaye umekuwa unafuatilia na kujifunza kwa bidii. Nikupe hongera sana. Asante kwa kumpenda Yesu Kristo, asante kwa kumpenda Mungu na kuamua kuijua kweli. Maana Bwana Yesu alituita tujifunze na kuijua kweli. Nikushukuru kwa vile ambavyo umekuwa ukihamasisha wengine ili waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya neema na kweli kwa njia mbalimbali. Lakini zaidi ya yote nikupe shukrani na pongezi kwa wewe mwenyewe kwenda kuwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho wewe umejifunza. Sasa nafahamu unapoenda kuzungumza na wengine, kwa kuwa ni ufahamu mpya kwao, saa nyingine wanapinga kwa sababu ya mapokeo walionayo. Wanakupa challenge, wanakupa changamoto. Usikimbie, usikate tamaa kwa sababu hizo changamoto. Hizo changamoto ni nzuri, maana yake wanapokuchallenge inakupa wewe kutafakari zaidi, inakupa kujifunza zaidi, na hivyo inafungua mlango kwa Roho Mtakatifu kuendelea kukufundisha na kukuonyesha mambo mapya. Kumbuka kazi yangu mimi ni kukuanzishia tu safari yako, lakini mwisho wa siku safari yako inakamilika kwa wewe na Roho Mtakatifu kukaa pamoja na yeye kuendelea kufundisha mambo ambayo unatakiwa kujua kufuatana na kipindi ulichopo, mazingira uliopo. Hongera sana rafiki. Ni kushukuru pia wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu ambao tunakuletea mafundisho haya kila siku. Na napozungumzia timu yangu ni pamoja na radio stations ambazo tunazitumia kuleta mafundisho ya Neema na Kweli kwa watu mbalimbali. Asante sana, kazi yako ni njema, endelea na uaminifu wako. Bwana Yesu alisema tuombe pasipo kukata tamaa, Paulo akasema tuombe pasipo kukoma. Nami najua kadri unavyofanya hivyo kuna watu ambao wanavutika na kumgeukia Kristo. Asante sana ndugu kwa uaminifu wako. Ni kushukuru pia wewe ambaye umekuwa ukijitoa kwa fedha zako na kutoa sadaka yako ya upendo kwa ajili ya kumpenda Mungu, kuonyesha kwamba unampenda, unamheshimu na kwamba unajali kile ambacho anakijali. Na yeye anachojali ni watoto wake kumjua yeye pamoja na kumfahamu Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yao. Na kila mara tunaposhiriki katika kusaidia wengine waweze kuijua kweli na kufikiwa na kweli, basi tunadhihirisha kwa vitendo kwamba sisi tunampenda Mungu. Kumbuka, imani pasipo matendo haizai. Kwa hiyo kuniambia tu kwamba unampenda Mungu lakini hushiriki kupenda kile ambacho yeye anakipenda. Yeye alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Kwa hiyo wewe unayetoa fedha yako kwa ajili ya wengine waweze kufikiwa na kweli ya Kristo, unathibitisha kwa vitendo kweli unampenda Mungu. Tunaendelea na somo letu linalosema mwenye haki ataishi kwa imani, mwenye haki ataishi kwa imani. Basi moja kwa moja twende kwenye Warumi mlango ule wa kwanza mstari wa 16 mpaka 17. Tutaangalia mambo tuko tunaangalia, naomba nisome kwenye Biblia ya Neno, tafsiri ya Neno. Anasema namna hii. Anasema mimi, huyu ni Paulo anazungumza, anasema mimi siionee haya injili ya Kristo, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwanza kwa Myahudi na kwa Myunani pia.
17. Kwa maana katika Injili haki itokayo kwa Mungu imedhihirishwa, haki ile iliyo kwa njia ya imani hadi imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa tumeshaangalia mambo kadhaa. Kumbuka tu wiki ile ya kwanza, hii ni wiki yetu ya tatu. Wiki ya kwanza tulianza kuangalia tukasema kwamba imani ya kweli inatakiwa ijikite katika Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba, kwa maneno mengine kufa na kufufuka kwake. Alafu wiki ya pili tukaanza kuangalia kuna haki za aina mbili, na tukaona kwamba haki ya Mungu ndio inayokubalika na kutambuliwa na tunaipata kwa sababu ya imani yetu kwa Yesu Kristo. Ile haki inayopatikana kwa matendo ya sheria haitambuliki. Na wiki hii katika siku tatu zilizopita tumeangalia kwamba mwenye haki anatakiwa kuishi kwa imani yake. Wa Habakuki 2:4 tuliona sasa mwenye haki ataishi kwa imani yake. Lakini pia tukatoka tukaenda tukaangalia Galatia 3:11 na 12. Sasa leo nataka tuko kwenye swala hilo la mwenye haki ataishi kwa imani, lakini nataka tuende kwenye Waebrania 10, Waebrania mlango wa 10 na mstari wa 38. Waebrania 10:38 hadi 39. Sasa anasema hivi: lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita nafsi yangu haina furaha naye. Sasa nafahamu Biblia ya Kiswahili imesema roho yangu haina furaha naye, lakini kiukweli tafsiri sahihi ni kwamba ni nafsi yangu haina furaha naye. Sawa, maana kwa Kiingereza anasema now the just shall live by faith, but if anyone draws back, my soul has no pleasure in him. Nakwenda sawa sawa rafiki? Ehe. Tafsiri ya neno anasema lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye kama akisitasita sina furaha naye. Sasa Biblia inaweka wazi kabisa, inasema kwamba mimi na wewe tunatakiwa tuishi kwa imani baada ya kuzaliwa mara ya pili, baada ya kuamini habari njema. Kumbuka tulivyoamini habari njema zinazomuhusu Yesu Kristo, tulivyomwamini Yesu Kristo tukapewa zawadi ya imani, na hii imani ikatupatia zawadi ya haki. Tuliona haki ni zawadi, Warumi 5:17. Na bila hii haki rafiki, huwezi ukapata wokovu. Bila haki huwezi ukapata uzima wa milele. Bila haki huwezi ukawa mwana wa Mungu. Bila haki huwezi ukapata roho wa Mungu. Bila haki huna hiyo mbingu unayoitarajia. Haki ndio msingi wa kila kitu. Na kwa bahati mbaya sana Wakristo wengi, na kuchallenge leo hii, inawezekana ulikuwa hujawahi kusikia mtu akisisitiza habari ya haki, somo la haki, na kukueleza umuhimu wa haki. Kuna watu wameenda makanisani, wana zaidi ya miaka 30 makanisani, wengine mpaka wamekufa, hawakuwahi kujua haki ni nini. Wanaisema kama ngonjera, anajihesabia haki huyo. Lakini ukimuuliza kinagaubaga kwamba haki ni nini, wewe unaielewaje haki? Haki ina nafasi gani katika maisha yako? Watu wengi hawajui. Sasa anasema mwenye haki ataishi kwa imani, naye akisitasita nafsi yangu haitamfurahia. Sasa Waibrania 11:6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana wale wanaomwendea Mungu lazima waamini yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Kwa hiyo pasipo imani haiwezekani mimi kumpendeza Mungu. Mungu anasema pasipo imani, kama sitaishi kwa imani kila siku, anasema nikisitasita kwenye kutia imani yangu, kwenye kuishi kwa imani, hatafurahiwa na mimi, siwezi kumpendeza Mungu. Na nikwambie kitu rafiki, mamia kwa maelfu ya Wakristo hawaishi kwa imani. Hawaishi kwa imani. Na Biblia inasema wazi, nilikusomea Warumi 14:23 kile kipengele B, anasema kila tendo lisilo la imani ni dhambi. Kwa hiyo mbadala wa imani, mbadala wa maisha ya imani ni maisha ya dhambi. Na nikakwambia kuwa mwangalifu rafiki.
Usije ukajidanganya kwa sababu ya kikundi ambacho unashiriki nacho, kwa sababu ya dhehebu lililoko, kwa sababu ya mkanisa wenu, kwa usijidanganye na hiyo. Mungu anashughulika na mtu mmoja mmoja. Swala la wokovu ni swala la mtu mmoja mmoja. Alafu baadaye ndo tunakusanywa sasa, tunakuwa mwili wa Kristo ama tunakuwa ushirika. Lakini kabla ya kutuangalia kama kikundi, anatuangalia mmoja mmoja kwanza. Si tuliokoka mmoja mmoja, hatukuokoka kama kikundi. Huokolewi kwa sababu wewe ni wa dhehebu fulani. Unaokolewa kwa sababu umemwamini Yesu Kristo, kwa sababu imani yako iko kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema kama utaishi kwa imani, ukisitasita nafsi yake haitakufurahia. Sasa hebu turudi tena kidogo kwenye Wagalatia 3, maana pale pana nyama kidogo. Wagalatia 3:11 hadi 12. Anasema ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa changamoto tulionayo, napenda Biblia ya nani wanaipatia kidogo, Biblia ya Habari Njema, sema wao neno haki wanasema mwadilifu, na ni tafsiri sio nzuri hiyo. Kwa hiyo nikitoa neno mwadilifu nikaingiza neno haki, tusikie wanasemaje. Wanasema ni dhahiri kwamba sheria haiwezi kumfanya mtu kuwa mwenye haki, maana maandiko yasema mwenye haki, anasema mwadilifu, anasema mwenye haki kwa imani ataishi. Kwa hiyo anasema sheria, torati, amri 10 haiwezi ikamfanya mtu kuwa mwenye haki, haiwezi, haina huo uwezo. Aliyetimiza haki ni Yesu Kristo peke yake. Ukisoma katika Mathayo, wakati amekwenda kubatizwa, Yohana Mbatizaji anamkatalia, anaambia kubali hivi sasa ili tutimize haki yote. Na kwa maana hiyo tunapomwamini Yesu Kristo sasa, tunapotia imani yetu kwa Yesu Kristo, then automatically na sisi tunahesabiwa kwamba tumetimiza haki yote ya torati. Okay, ngoja nielezee kidogo hili, maana tusipoelezea hapa tutavurugana. Twende Mathayo. Niseme kitu hicho wakati tunaenda Mathayo mlango wa 3. Nisikilize rafiki. Anapozungumzia mwenye haki ataishi kwa imani, anamaanisha ni mimi na wewe kuishi kwa kutegemea, kwa kumtegemea Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya. Wanazungumzia ni mimi na wewe kutia ujasiri wetu, mimi na wewe kuamini na kupokea kile ambacho Yesu Kristo amekifanya kwa niaba yetu. Kwa maneno mengine kwamba ninaamini kwamba dhambi zangu zimeondoka kwa sababu ya Yesu Kristo alizichukua pale msalabani. Hicho ndicho ambacho kinanipa ujasiri kwamba mimi sio mwenye dhambi, kwamba dhambi zangu zimeondoka, sio kwa sababu ya juhudi zangu, sio kwa sababu ya mwenendo wangu wa kila siku. Ukielewa hivi vitu rafiki, vitakusaidia. Kwa sababu kanisa bado liko kwenye kizungumkuti. Kanisa bado linacheza na upagani. Si Ukristo ni tofauti sana. Si, anaposema mwenye haki ataishi kwa imani, maana yake ni kwamba imani yangu lazima ijikite kwa Yesu Kristo na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya kwa niaba yangu. Hilo ni la muhimu sana rafiki, ukaelewa kwamba natakiwa niwe na imani. Kwa nini nina uhakika nitapona? Nina uhakika nitapona kwa sababu ya imani yangu kwa Yesu Kristo. Kuhusu nini? Kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, na kama nilipona maana yake mimi nimepona, na hivyo mimi ni mzima. Hivyo ninapompokea Yesu Kristo kama mponyaji, then automatically napata pia na uponyaji wangu. Nje ya Yesu Kristo mimi siwezi kupona, siwezi kupokea uponyaji wangu. Ndo lugha sahihi. See, kinachonipa uhakika kwamba dhambi yangu imeondoka, kwamba dhambi zangu zimeondoka, hazipo tena, nini? Ni Yesu Kristo na kile ambacho alikifanya. Kwa nini? Kwa sababu walau naweza kukupa sehemu, ziko nyingi, lakini kupa sehemu mbili haraka haraka. Kitu cha kwanza, Yohana 1:29 anasema kwamba tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Tuko sawa? Ukienda kwenye Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 24 anasema kwamba alichukua dhambi zetu pale juu ya mti. Na kwa maana hiyo kinachonipa ujasiri kwamba mimi ni mtakatifu mbele za Mungu, mimi ni mwenye haki mbele za Mungu, kwamba sina mawaa, sina hatia mbele zake Mungu, ni kwa sababu ya imani yangu iliyojikita kwa Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya kwa niaba yangu inapokuja kwenye swala la dhambi, kwamba yeye ameziondoa ili mimi niwe mwenye haki. Kama nategemea kitu kingine chochote nje ya Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya pale msalabani, maana yake ni kwamba siishi kwa imani, naishi kwa kutegemea juhudi binafsi. Kwa hata hawa wanaong'ang'ania amri 10, ngoja nikwambie, wewe huna ubavu wa kutimiza amri 10. Huwezi, huwezi wewe. Asikudanganye mtu yoyote. Huyu anayekuambia unaweza ni muongo kama wewe. Huwezi. Ngoja nikwambie kitu. Ungekuwa unaweza na mimi ningekuwa naweza, Mungu asingemtuma Yesu Kristo ili aje aondoe hilo agano la kale, aondoe hizo sheria ili tuanze kuishi kwa imani. Tungekuwa tunaweza, asingemleta. Sasa saa nyingine Wakristo tunajilisha upepo na uthibitisho kwamba hatuwezi kutunza amri 10. Ndio maana usiku watu karibu wa Kristo wote kabla ya kulala lazima waombe msamaha wa dhambi zao, na wakiamka asubuhi lazima waombe msamaha wa dhambi zao. Unamuuliza, ndugu, unatubu kwa ajili ya nini? Anasema usiku nilivyolala niliota vibaya. Ndoto unatengeneza wewe. Lakini wakienda kwenye mikusanyiko ya makanisani lazima waombe msamaha wa dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamedanganywa na ibilisi kwamba uhusiano wao na Mungu unategemeana na mwenendo wao na matendo yao na tabia yao ya kila siku, na wala sio kile ambacho Yesu Kristo amekifanya kwa niaba yao. Na ndio maana Ukristo sio habari njema tena kwao. Ukristo umekuwa mzigo, Ukristo umekuwa mateso, wokovu umekuwa ni changamoto. Lakini ungeelewa na kukumbatia kwamba unakubalika mbele za Mungu, kwamba wewe ulipomwamini Yesu Kristo, ukampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake ni kwamba umekubalika mbele za Mungu. Mungu anakukubali sio kwa sababu ya mwenendo wako na tabia yako, lakini anakukubali kwa sababu ya Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya. Na kwa kuwa umempokea Yesu Kristo na kwa kuwa unamwamini na imani yako imejikita kwake, then Mungu anapokuangalia wewe anakuona kwamba wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, kwamba wewe hauna hatia, hauna mawaa wala lawama mbele zake, wewe ni safi. Safi masaa 24, kwa sababu ya imani yako iliyo kwa Yesu Kristo. Sijui nitasisitiza kiasi gani Wakristo muweze kunielewa, na wachungaji na watumishi kama mnanisikiliza muweze kunielewa. Ukristo sio dini. Ukristo mpango si Ukristo, wazo la Ukristo ama mpango wa Ukristo haujaasisiwa na mwanadamu. Ukristo umeasisiwa na Mungu muumba wa mbingu na nchi, na alijua si wanadamu hatuwezi. Unasema lakini mwalimu vipi sasa kama nimeyakoroga nimeyakanyaga? Super kabisa. Ndio maana katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa kwanza mstari wa 7 anasema tukishirikiana sisi kwa sisi na kuenenda katika nuru. Unaenendaje katika nuru? Kumbuka Yesu Kristo ndiye nuru. Yohana 8:12 Yesu anasema yeye anifuataye mimi hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Kwa hiyo yeye anasema mkishirikiana ninyi kwa ninyi, ama tukishirikiana sisi kwa sisi na kuenenda katika nuru, anasema damu ya mwana wake, yani damu ya Yesu Kristo, inatusafisha na dhambi yote. Maana yake nini? Kwa sababu ya imani yako kwa Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo inakusafisha wewe masaa 24, 24/7 my friend. Uko clean, damu ya Yesu Kristo inakusafisha automatically, kwa sababu umemwamini Yesu Kristo, kwa sababu umempokea Yesu Kristo kwa kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo unasema kazi yangu ni nini? Kazi yako wewe ni kumshukuru Mungu. Okay, tuchukulie. Chukulia wewe una tatizo labda la ulevi, ukaokolewa, ukaja, alafu siku moja umeenda mmepiga story na washikaji, ukakaa baa, alafu ukajikuta umekunywa pombe tena, then ikaanza kukusumbua kwa umekunywa pombe.
Sasa Wakristo wengi wakienda wakiomba, badala ya kutia imani yao kwa kile ambacho Yesu Kristo amekifanya kwa niaba yao, wanatia imani yao kwenye matendo yao. Kwa hiyo wanaomba nini? Wanachukua Zaburi ya 51 wanaanza kuomba rehema. Ukifanya hivyo unajichimbia kaburi, hutakaa utoke. Kwa hiyo ulitakiwa ufanye nini? Ulitakiwa baada ya umekunywa pombe, okay, umejua ni mbaya, sio sahihi. Kwa hiyo unafanya nini? Unatakiwa uingie kwenye mambo, useme Baba, leo nimekunywa pombe na nafahamu sio sahihi, lakini asante kwa sababu ya upendo wako ulio mkubwa. Ulimtoa Yesu Kristo, na kwa sababu ya yeye mimi ni haki ya Mungu ndani ya Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya Yesu Kristo mimi ni mwenye haki mbele zako, mimi ni mtakatifu mbele zako, sina hatia, sina mawaa wala lawama. Asante kwa maana damu ya Yesu Kristo inanisafisha masaa 24, na kwa maana hiyo mimi ni safi. Asante kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo imenipa dhamiri iliyo njema. Sasa hivi moyo wangu unaweza kukutumikia wewe, naweza kukutumikia wewe katika moyo wa kweli, naweza kuenenda katika imani nikiwa na dhamiri njema na iliyo safi. Hivyo ndivyo tunavyoomba, tunajikumbusha, tunakiri. Kumbuka ulimpokeaje Yesu Kristo? Uliamini kwa moyo, kisha ukakiri kwa kinywa chako. Kwa hiyo na ukiatimba, ukikosoa unafanya nini? Badala ya kusema mimi mwenye dhambi, mimi ni konokono sifai, acha huo ujinga. Kiri kile ambacho Yesu Kristo amefanya kwa niaba yako, kwamba Baba asante, Yesu Kristo ndiye ushindi wangu. Kwa kuwa Yesu Kristo ameshinda dhambi, na mimi pia nimeshinda dhambi. Asante kwa ajili ya neema yako inayonipa mimi kushinda dhambi siku zote, inayoniwezesha mimi kutembea katika haki na utauwa. Asante kwa maana Yesu Kristo alikuwa dhambi na mimi nimekuwa ni mwenye haki sasa hivi. Haijalishi mazingira yangu anasemaje, haijalishi kwamba leo hii nimekunywa, najua kwamba mimi ni mwenye haki. Kumbuka anasema kwa moyo mtu uamini na kwa kinywa ukiri hata nini? Kwa moyo mtu uamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo ukianza kukiri kuwa wewe ni mwenye haki, guess what? Next time ukienda bar, ukichukua hiyo pombe yako ukinywa, haina ladha tena. Kiu ya pombe inaondoka. Kiu ya hiyo dhambi inayokuzinga inaondoka. That's the way we live. Ndivyo ambavyo tunaishi. Hauishi si ukisema mimi ni mwenye dhambi, mimi sistahili Mungu, mimi ni mchafu, maana yake nini? Umeamini kwa moyo wako kuwa wewe ni mwenye dhambi na umekiri kwa kinywa chako kuwa wewe ni mwenye dhambi. Na Yesu anasemaje? Bwana Yesu anasema yale unayoyasema ndio atakayokuwa ya kwako. Kwa hiyo unaendelea kuwa mwenye dhambi zaidi. Si nani nilanje kuzungumza? Maneno yako yana umuhimu sana rafiki. Bwana Yesu anasema kinywa cha mtu yatamka ya ujazayo moyo wake. Kwa hiyo mwenye haki ataishi kwa imani maana yake nini? Najua nilisema tena kwenye Mathayo 3:17. Muda uturuhusu, tutarudi Mathayo 3:13 hadi 17, tutarudi kipindi kijacho. Lakini nisikilize. Anaposema mwenye haki ataishi kwa imani, anamaanisha kila kitu, maisha yako ya kila siku lazima yawe yamejikita katika kutia tumaini na tegemeo kwa Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya kwa niaba yako. Kama vile ambavyo unategemea kwa kupigwa kwa Yesu Kristo umepona, aminia kwamba kwa Yesu Kristo kuwa dhambi mimi nimekuwa ni mwenye haki. Kwa Yesu Kristo kuwa mchafu mimi nimekuwa mtakatifu. Kwamba hata hili linalonisumbua, hata hii tabia inayonisumbua, Yesu Kristo aliichukua. Okay, ngoja tuirefushe zaidi. Kuna vijana mnanisikiliza, mnapenda kufanya naita kujichua, na unajaribu kuacha unashindwa. Dawa yake nini? Sio kulia kila siku. Kiri kile ambacho Yesu Kristo amefanya kwa niaba yako. Sema Bwana Yesu asante kwa sababu ya wewe mimi ninakubalika mbele za Mungu. Mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, sina hatia, sina mawaa, sina lawama mbele zako. Baba asante kwa ajili ya neema yako ambayo naipokea leo hii, inanipa kushinda hii dhambi nzingayo kwa upesi. Peke yangu siwezi, lakini kwa neema yako mimi ni mshindi zaidi ya kushinda. Asante kwa ajili ya Roho wako ambaye amenipa kushinda. Kwa sababu gani? Mimi natakiwa nifanane na Kristo, na Roho na neema yako vinaonyesha kufanana na Kristo. Kwa hiyo nakiri leo hii mimi nafanana na Kristo. Mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, sina hatia, sina mawaa, sina lawama, nami nimetukuzwa mbele zako Mungu, mbele ya dunia yote. Kuzimu anajua hivyo na kila mmoja anajua hivyo. Unaonaje hayo maisha? Ili uweze kuishi maisha namna hiyo mbele za Mungu, hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka, mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana.
Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi, nakupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo. Tueleze neno limekufungua kwa kiasi gani na maisha yako yamebadilika kwa kiasi gani baada ya kumpokea Yesu Kristo. Na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.